Hello, The Kazinjas here. Nimeanza peke yangu lakini siko peke yangu jamani, siko peke yangu.
Aha, na mimi niko hapa. Basi nawakaribisha leo katika The Kazinjas again. Sasa leo sio maneno holiday au holiday maneno, tuna kitu cha kuzungumzia hasa kwa watu wale ambao unakuta wanafanya kazi kwa bidii sana.
Yes.
Mfano, kitu gani ambacho haukijui kuhusu mimi?
Kitu gani usichokijua kuhusiana na Daudi? Tusikie leo.
Okay, Mimi ni mwandishi wa mambo ya business proposal, sijui nimeandika sana Business proposal haya, sijui project, sijui planning, sijui na nini, nimeandika sana.
Ndio. Business proposals. Yeah.
Kuna wengine hawajui kwamba mimi ni baharia. Tutaonyesha picha hapo za
Za baharia Daudi.
wakati baharia wakati nasomea. Mimi ni graphic designer.
Yes.
Wengine sijui hawajuagi. Mimi ni graphic designer. Pia mimi ni mwimbaji.
Ndio. Hem, tupe vocal kidogo.
Not today, but mimi ni mwimbaji, lakini pia napiga piano na kupiga bass guitar kanisani kwetu.
Yeah. Lakini wewe pia ni kocha.
Yeah, of course, pia mimi ni kocha wa masuala ya uongozi na kocha wa mpira. Sasa ukiangalia hayo mambo mengi ambayo wakati mwingine wewe hauyafahamu, nimeyafanya kwa bidii sana na kwa muda mrefu sana, na kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa kama kina disappoint. Unajua kuna watu wanaweza kukuona unafanya hivi vitu na wanasema, "Ah, man, he's really good, anafanya hivi na hivi," lakini usichokijua katika hayo yote, katika mengi ambayo nimeyafanya, huwa inafika kipindi, mbona sioni majawabu, mbona sioni faida ya hivi ninavyovifanya. Mfano, sio kwa nia mbaya, kuna rafiki yangu tuliandika naye mradi nikamwandikia na nini. Sasa bahati mbaya tuliokuwa tunawaandikia ule mradi hawakuupokea, na mimi matarajio yangu nilijua kwamba nitalipwa, na mwisho wa siku nimetoa nguvu nyingi na vitu kama hivyo, ila sijalipwa, na inakupa ile kujisikia vibaya, mbona nafanya sana lakini sioni majibu.
Na ni kitu kizuri, yani mradi ambao unavutia, yani unajua kabisa, yani hii ikifika mezani mtu achomoi.
Ni hapa chua chua chua.
Yeah. Lakini matokeo yake ni kwamba mradi ukapotea kidesign hiyo.
Yeah, yani
Yeah. Okay.
Tupe wewe. Unasemaje mama kocha?
Okay, mimi kwa upande wangu jamani, pia kuna zile moments ambazo unajikuta kwamba unafanya sana, unafanya sana kwa sababu unakuwa kama umevaa kofia nyingi, unajua eh? Wewe ni mke, wewe ni mama, wewe ni yani, kuna vitu vingi vinatarajiwa kutokea kwako, si ndio? Kama mama tunatarajia kwamba utakuwa mama mzuri kwa watoto, utakuwa mke mzuri kwa mume wako, utakuwa ni ndugu mzuri kwa ndugu zako, utakuwa ni mkwe mzuri kwa wakwe zako, utakuwa ni dada, utakuwa yani, unakuwa na kofia nyingi.
Wifi mzuri kwa wifi zako.
Wifi zangu wataangalia hii jamani. Yes, yani unatakiwa wifi mzuri kwa wifi zako. Yani unatakiwa kila mahali ugawanye muda na uweze kufanya vizuri kwa kiwango cha ubora, usilipue. Yes. Na kuna wakati bado tena kuna majukumu mengine, bado kuna majukumu yako wewe kama mtu ambaye ni una career, una professional yako, bado una wito wako, kuna vitu ambavyo unapaswa kufanya, mfano labda ni kiongozi kanisani. Kwa hiyo nimejikuta nina mambo mengi sana ambayo yote yanahitaji kutoa nguvu na kutoa muda. Kwa hiyo kwangu mimi kitu usichokijua, kuna saa ninahisi kama vile sifanyi vya kutosha. Sitoi vya kutosha. Kuna nyakati ambazo unakaa una doubt kabisa, hivi kweli nimekuwa mama mzuri kweli? Hivi kweli nimekuwa mke mzuri kweli? Hivi kweli nimefanya sawa sawa? Hivi kweli?
Naomba nikusitishe kidogo.
Yes. Aha.
Mke wangu, wewe ni mama mzuri
Yeah.
na ni mke mzuri. Okay? Just want to encourage you on that. Haya, endelea.
Thank you so much. Jamani, mume wangu mara zote waga ananitia moyo kwa kweli, na hii inanisaidia kuendelea kupush. Lakini kuna saa, kuna nyakati kama hizo ambazo unajua tuko kwenye ulimwengu ambao kila mtu ana standardi zake. Yaani ili uwe mke mzuri unatakiwa unajua kupika chapati za kukunja aina 15. Ukifikiria kwamba ukisukuma chapati yako inatoa mapembe, unaanza kujidoubt. Je, nimekuwa mke mzuri?
Chapati ya pembe tatu.
Unatakiwa asubuhi umwamshe mume wako na wimbo fulani laini. Kuna saa unaamka yani Ni wanaitaka Yesu kafufuka style, yani kwamba Yesu alipofufuka sidhani kama hata aliwaza kwamba huku pembeni kuna nguo, kuna yani ni shwa shwa akatoka cha. Kwa hiyo kuna saa inakupa kudoubt kwamba yani nafanya vizuri, am I real doing enough? Kweli nafanya vya kutosha? Kweli hawa watu ambao ninawahudumia kweli wanaona kile kitu? Kwa hiyo kuna nyakati kama hizo ambazo pia mimi huwa napitia.
Yeah. Sasa kama ume ya mention hayo hivi, huwa unafanyaje sasa ili kupata relief, kupata comfort, kupata way forward, japokuwa unakuwa unajisikia hivi?
Yeah. Kitu ambacho nimejifunza binafsi ni kwamba yani kujirehemu. Kujirehemu, yani ifike mahali unagundua kwamba mimi ni mwanadamu, ni kweli ninayo majukumu na ninatarajiwa kufanya vizuri, lakini kujipa rehema wewe kama wewe, kwa maana ya kwamba kujipa huruma na wakati mwingine hata kujipa, naweza nikasemaje, tuliongea kuhusiana na kupumzika na rest, yani kama vile kupause kwanza na kujiencourage wewe mwenyewe. Sawa, kuna saa unakuwa encouraged kutoka nje, lakini kuna nyakati unatakiwa wewe kwanza, kwa sababu nguvu ya nje inategemea na wewe ndani kwanza. Umeamua kulichukulia vipi lile jambo. Kujipongeza kwamba Violet unafanya kazi nzuri. Sawa, eh? Ili kwanza ndani yako kwanza uanze kuiona ile nguvu unayoitoa sio bure. Kwa hiyo kwanza kupause na kuji-encourage kwamba unafanya sawa sawa. Lakini kuna nyakati zingine pia kujipa rehema, kwa sababu kuna vitu vinakuja haviko pale kudumu, ni season tu. Yaani mtoto wangu Arabella hatakuwa mchanga milele. Sawa, eh?
Yeah.
Mtoto wangu Arabella sitamlisha milele. Sawa, eh? Sio nyakati zote atakula chakula zile baby food, kwamba nyakati zote nitatakiwa nimpikie chakula nimsagie. No. Kuna nyakati itafika ambapo na yeye ataanza kujitegemea. Kuna wakati utafika na yeye atapata, yani pengine hata anaweza akatoka akaenda boarding akaanza na maisha yake. Kwa hiyo ni season ambayo mimi natakiwa kuikubali kwanza. Kwa kukubali hiyo season, then itanisaidia pia hata nguvu ninayoitoa sitakuwa na ile guilty. Nijitahidi kadiri niwezavyo kuwepo kwenye maisha ya watu wote ambao wananihitaji. Kuna nyakati zingine ambazo najikumbusha kwamba kuna muda umepita sijapiga simu nyumbani. Napoongelea nyumbani ni kote kwa The Kazinjas na kwenye familia yangu pia. Ehe, kuna muda umepita na mara nyingi saa nyingine nakwambiaga hatujapiga simu siku nyingi, ngoja niwapigie na nini, unajua, ili tu kujitahidi ku maintain, lakini sio katika ile hali ya kujisikia hatia, katika hali ya kufanya majukumu, katika hali ya kuhakikisha kwamba haya mahusiano yote ninabalance pasipo kujiumiza, kwamba kuna wakati mimi ni mwanadamu, nijipe rehema. Kuna saa nitasahau.
Yeah, it's true.
Kuna saa naweza nisifanye 100%. Yes, lakini kuna vitu pia nikubali kwamba ninaweza kupata msaada kutoka kwa mtu mwingine. Yes, kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama havitakuwa na madhara makubwa, kama naweza kumpa mtu mwingine akafanya. Sio mara zote nitasema tu yes, sio mara zote tu nitafanya mimi. Yes, una delegate kwamba kuna mtu anaweza kunisaidia kufanya hichi kitu, basi nimpe mtu afanye hichi kitu ili tuweze, mwisho wa siku ni kuvifanya vyote katika ubora, ni kuvifanya vyote, yani kuhakikisha kwamba upo pale na unafanya majukumu yako kwa ubora. Kwa hiyo vile ambavyo vinawezekana kumpa mtu mwingine akakusaidia kufanya, unafanya, na sio vibaya kuomba msaada. Unajua tumekuwa katika ile kitu ya kuamini kwamba unaweza kufanya, independent woman.
Mwanamke wa nguvu.
Kinara, unajua, lakini sio vibaya kuomba msaada. Kwa hiyo nimejikuta kwamba the more ambapo ninaongea, lakini pia kupata muda wa kujieleza unavyojisikia. Unajua kuna ile changamoto, especially sisi wanawake tunaenda sana kwa hisia. Kuna nyakati zingine mtu anashangaa tu, huyu mtu kanuna. Kumbe amenuna maskini kwa sababu vitu vimekuzidi. Lakini unaweza kuongea, ukapata nafasi ya kuongea. Kuna mtu mwingine labda hauwezi labda kuna watu wengine wanasema labda mimi sina mtu wa kuongea naye na nini, lakini kila mtu mmoja, mtu yoyote yule, make sure una mtu hata mmoja ambaye unaweza kumwamini, ambaye unaweza ukamfungukia, ukamwambia vile ambavyo unajisikia. Kuna mwingine sio eneo la majukumu, mwingine eneo la mahusiano, mwingine eneo la kwenye uchumi au kwenye nini. Yes. Kwa hiyo ukijisikia vile kwamba mbona mimi nafanya sana lakini kama vile nahisi nguvu, yani natoa kidogo, unaona kama vile sifanyi vya kutosha, pata muda wa kuongea na mtu.
Jielezee. Yes, yani pata mtu ambaye unaweza ukajimimina kwake, ukaeleza jinsi unavyojisikia. Kama hauna kabisa huyo mtu, mweleze Mungu. Jamani, Mungu si baba, yupo, nenda mwambie Mungu, hivi ndivyo ninavyojisikia sasa hivi, nafanyaje? Naomba unisaidie. Mungu atakupa hekima, au mtu ambaye utaenda kwake atakupa hekima namna ya kuliendea hilo jambo, kwa sababu wewe sio wa kwanza. Yeah. Kwa hiyo nadhani hizo ni njia ambazo mimi zimenisaidia kujirehemu kwa kweli. Kuona ya kwamba
Kwa hiyo umesema kujirehemu.
Yes.
Kama kuna mambo ambayo unaweza ukampa mtu mwingine.
Mtu mwingine, mpe mtu akusaidie.
Okay, alafu ya tatu.
Lakini tatu nimesema kwamba pata uwe na mtu ambaye unaweza kumueleza unavyojisikia, kwa sababu sisi ni wanadamu, kuna nyakati zingine hivyo, yani have someone, make sure you have someone ambaye anaweza akakuelewa bila kukujudge na akakusaidia katika kutoka hapo.
Kama Wow. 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 Sasa na wale wenzangu na mimi ambao tunafanya mambo mengi, tunatoa bidii kubwa sana na tunaona kama matokeo hayapo, which nimepitia hilo. Nafikiri kitu ambacho kimenitia moyo sana huwa ni ile kwamba ni kweli naweza nisipate hela ambayo nimeitegemea wakati huo, au nisipate recognition ambayo nimeitegemea, lakini the beautiful thing ni kwamba ninapata ujuzi na uzoefu. Nikwambia mimi sijasomea masuala sijui ya project planning, sijui masuala sijui ya nini nini, lakini kutokana na ile umefanya umefanya na tena na tena na tena, unajikuta umekuwa mjuzi na unafanya vizuri. Kwa hiyo naona kuna hiyo faida, kama sitapata pesa lakini napata uzoefu. Kwa hiyo mpaka sasa mtu akiniambia nataka kitu fulani, najua the way around, how to come around. And na kingine nafikiri ni ile kupata exposure kwamba watu wanaona okay, Daudi anafanya hiki, Daudi anafanya hiki na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inajenga kama reputation fulani kwamba watu wanaweza wakakumbuka when they think about kitu ambacho unakifanya, wanasema tumtafute Daudi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo imenitia moyo sana, hasa kwenye na upande wangu ya kile ninachopitia.
Yeah. Yeah, lakini kitu kingine nataka nikuambie kocha.
Niambie.
Mara nyingi nimekuwa nakwambia hichi kitu kwamba mara nyingi it's not about money. Sio ile hela unayoipata, lakini ni ile impact ambayo inakuwepo kwenye maisha ya wale watu.
Oh, impact, yeah.
Juzi tulikuwa tunajaribu kuangalia, tukawa tunakumbushana kwamba kuwa grateful, yani kuwa mtu wa shukrani, sio mara zote lazima uhusishe na vitu vinavyohusiana na material things, vitu vya kushikika, hela, sijui nilipata sijui hiki na kile na kile, no. Lakini ukitaka kuwa na shukrani vya kutosha, kuna vitu ambavyo havikukuletea hela, lakini viliacha alama kwenye maisha ya yule mtu. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba inawezekana kwenda kule uwanjani kuwakochi wale vijana, kwa sababu sisi hatufundishi tu mpira kwamba anafanya tu mpira, no.
Yeah.
Wale vijana wanafundishwa namna ya kuwa vijana ambao watakuwa na faida kwenye kizazi chao.
Yeah.
Tunawafundisha kuhusiana na uongozi, ni kama unakava nafasi ya wale ambao hawana father figure kwenye maisha yao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeona mara nyingi wanakuja wanafunguka, kocha kuna 1 2 3, kocha kuna hiki na kile, kocha.
Yeah.
Kwa hiyo umekuwa ni kama mentor ambaye uko pale kuwapa mashauri, kuwasaidia, na tumeona mabadiliko mengi sana kwenye maisha ya vijana wengi.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kweli kile kitu hakikukupa deal ambayo labda ilileta hela, lakini kuna maisha ya mtu mmoja yamebadilishwa. Kuna maisha ya mtu mmoja yamesaidika. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa akate tamaa, lakini kwa sababu ya uwepo wako kwenye maisha yake hakukata tamaa.
Yeah.
Angeishia njiani, lakini kwa sababu wewe upo, anakuangalia, unamuencourage. Mkifika pale kwenye field unamkumbusha wewe ni kiongozi. Kiongozi hatakiwi kufanya hivyo. Kiongozi hatakiwi kukata tamaa.
Yeah. Yeah.
Kiongozi hatakiwi kuishia njiani.
Yeah.
Wanasonga mbele. Na tunazo shuhuda nyingi sana za vijana ambao wako wanasonga mbele, ambao kuna nyakati walikuwa kwenye pointi ambayo ingeweza kuwakalisha chini.
Yeah.
Kwa hilo pia ni jambo ambalo unatakiwa kukumbuka. Hata kama mimi nasemaga hivi, hata kama wewe ni mtu ambaye una ndoto za kuja kuwa labda mzungumzaji mkubwa mbele ya hadhira, sawa eh? Sawa, haujaweza kuandaa tukio litakaloleta watu 1000, 2000 pamoja, lakini kuna mtu mmoja ambaye umeongea naye na amevuka. Kuna watu wawili ambao umepata nafasi ya kuwatia moyo na wakatiwa moyo wakaendelea mbele.
Yeah.
Kwa Mungu akiangalia hata hicho anahesabu. Anahesabu kwamba kuna kitu huyu mtu anafanya na kinaleta impact. Hata kama sio kwamba watu wataona sana umefanya yani kwa ukubwa, kwa nini, kwa nini, lakini kuna watu ni wachache, lakini ile value ambayo unaiweka kwenye maisha yao Ni kitu kikubwa sana ambacho kitaishi na kitakuwa ni msaada kwa vizazi na vizazi. Yes. Kwa hiyo hicho pia nilitaka niongezee hapo.
Basi ni hayo ambayo tumekuandalia kwa leo. Ya kama mpaka sasa bado unatutazama, kwanza tunashukuru.
Asante sana.
Ya, na tunakuomba tusaidie kitu kimoja, tusaidie ku like, share, comment na kusubscribe. Ukiweza kufanya hayo utatusaidia kuweza kugrow akaunti yetu ambayo ndio kusudio letu. Basi hadi wakati mwingine, sisi ni The Kazinjas.
The Kazinjas.
Bye bye.
Bye.